Nikukaribisha tena kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa nzuri zaidi kwa wewe ambaye una mpango wa kuanza biashara ya ufugaji wa kuku na yule ambaye tayari anafanya ufugaji wake kuweza kujifunza na kufahamu basi vitu ambavyo anaweza kuvitumia au mbinu ambazo anaweza kuzitumia endapo kutakuwa na changamoto ambayo itakuwa imetokea kwenye eneo lake la ufugaji wa kuku, kuweza kudhibiti ili kusudi aweze kufanya ufugaji wake umletee matokeo zaidi na mwisho wa siku aweze kupata faida kulingana na jinsi ambavyo anafanya ufugaji. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana biashara ya ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza hiyo notification ili kusudi uweze kuwa unapata taarifa zangu kila wakati ili kusudi uweze kujifunza vizuri zaidi. Kwenye hii video ningependa ni share na wewe jinsi gani utaweza kufanya management, kwa maana kwamba utawezaje kutoa huduma nzuri kwa kuku ambao unawafuga ili kusudi uweze kutofautiana kabisa na wafugaji wengine, mwisho wa siku uweze kupata matokeo mazuri kulingana na ufugaji ambao unafanya. Karibu sana. Mara zote kwenye masuala mazima ya biashara ya ufugaji wa kuku, ndugu mfugaji, kama wewe ndo upo kwenye biashara ya ufugaji au wewe ndo umeanza biashara ya ufugaji, kuna vitu ambavyo huwa ni vya lazima kuvifanya, hasa hasa wakati wa kufanya management, ili kusudi uweze kuwafanya kuku wako waweze kukua vizuri na mwisho wa siku wakuletee matokeo. Hapa huwa ina depend, inawezekana wewe kama ufanye management vizuri kwa kuku wako, matokeo ambayo utayapata yatakuwa sio matokeo mazuri, lakini kwa yule ambaye anajua mifumo au anajua system za jinsi gani anaweza kufanya management, inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kupata matokeo, kwa sababu anazingatia vitu ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuku ili kusudi aweze kusurvive na kumletea matokeo mfugaji ambaye anamfuga. Kuna wafugaji wengi sana ambao unajikuta wanafuga kuku, especially kuku kwa ajili ya nyama, lakini cha ajabu anawawekea maji na chakula asubuhi, alafu anakuja kurudi jioni, anakuja kuangalia hali ikoje. Na hiyo ni changamoto au ni kosa kubwa sana kwa wale ambao wanafuga kuku kwa ajili ya nyama. Lakini pia na kwa ajili ya mayai inabidi uwe na utaratibu maalum ambao utakusaidia wewe kuweza kupanga mpango wako wa jinsi gani utaweza kuhudumia kuku wako ili kusudi wakuletee matokeo ambayo unahitaji. Na kwa biashara ya ufugaji wa kuku, especially kuku kwa ajili ya nyama kama mimi ninavyofuga, kuna vitu vitatu ambavyo wewe mfugaji ambaye unafuga kuku kwa ajili ya nyama ukivizingatia vitakusaidia sana kuepuka au kuto kupoteza muda kwenye namna ya kufanya management, kwa maana ya kuhudumia kuku wako. Hizo sehemu ni sehemu za aina tatu. Kuna sehemu ya kuhudumia wakati wa asubuhi, lakini pia kuna wakati wa mchana, lakini pia kuna wakati wa jioni. Kwa wewe ambaye unahudumia asubuhi tu alafu unakuja kurudi jioni, hiyo sio sawa kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo kama wewe unafuga kuku kwa ajili ya nyama, inabidi uwe unaingia angalau mara tatu bandani ili kusudi uhakikishe hao kuku wanakuwa na mahitaji ambayo yanahitajika. Wakati wa asubuhi ni muhimu sana kuingia kwa wewe ili kusudi uweze kuwapatia chakula, lakini pia uweze kuwapatia maji na kuangalia hali ya hao kuku wanavyoendelea. Lakini pia wakati wa mchana ni muhimu sana kwa wewe ambaye unafugia kwa chini, kwa maana kwamba deep litter system unatumia malanda, ni muhimu kila siku uwe unayageuza malanda, sio kuyabadilisha, kuyageuza ili kusudi kuku wako waishi vizuri pasipo na changamoto ya unyevunyevu kwenye banda ambalo unaitumia. Lakini pia wakati wa jioni ni wakati ambao wewe mfugaji unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu ukishindwa kutoa huduma nzuri wakati wa jioni, inamaanisha kabisa kwamba usiku mzima kama unafuga kuku kwa ajili ya nyama watashindwa kupata chakula pamoja na maji. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kwamba hakikisha wakati wa jioni ukiingia bandani mwako uhakikishe unawapa maji. Kama maji yalikuwa yamechafuka, badilisha, weka maji mengine. Lakini pia hakikisha kama chakula kilikuwa kimepungua, ukiongezee ili kusudi hao kuku wako kwa ajili ya nyama waweze kujipatia chakula usiku mzima kulingana na jinsi utaratibu ulivyoweka kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na hapa sijagusia eneo la kuku kwa ajili ya mayai, kwa sababu kuku kwa ajili ya mayai na kuku kwa ajili ya nyama huwa wanatofautiana katika namna ya kuwapa huduma. Kwa hiyo ina depend, lakini kwa leo nimependa ni share na wewe hizi nyakati tatu ili kusudi uhakikishe unaingia bandani mwako mara tatu kwa siku ili kusudi uweze kuzingatia jinsi ya kutoa huduma. Kwa wale ambao wanaingia asubuhi na kurudi jioni, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatokea na inawezekana kuku wako hawawi na uzito au hawawi na afya nzuri kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanavikosa. Kupitia hii video nadhani itakusaidia sana kuhakikisha kwamba unaingia angalau mara tatu kwa siku bandani mwako ili kusudi uweze kuhudumia kuku wako vizuri. Kama wewe unasumbuliwa na changamoto kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo chini ili kusudi tuweze kuelimishana kuhusiana na kitu ambacho kinakusumbua. Lakini pia unaweza ukashare hii video kwa mtu mwingine asikilize na angalie pia, ili kusudi na yeye aweze kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Tukutane katika video nyingine.